To God for the opportunity to commission power in Kiora together with the KPLC team who are with us here today. We are in Kiora Estate in Anma location, Ting'ang'a division in Kiambu County. And this particular estate, which covers close to 600 acres, is a home, and at full capacity of occupation, it will be a home to close to 3,000 households. And it is the very first time that this month of June that the estate has been electrified. It's been long coming. It's been 6 years since the association launched the efforts to electrify Kiora. And in 6 months since we put together what we refer to as Kiora Property Owners Self-Help Initiative, that we have succeeded to actually be able to utilize the KPLC infrastructure that existed here before, I think placed here by KPLC some time back, but also additionally, we have been able to acquire a transformer through the resources that we put together through the initiative of Kiora Property Owner Self-Help Initiative. And then we have now already begun the reticulation work. So what we are commissioning here today is electrification of Avenue 11. And Avenue 11, we have already electrified 4 homes out of the initiative. And we are glad because of the guidance and the leadership or the stewardship of the Kenya Power and Lighting Company through the Thika Regional Office, the Kiambu office, and the Ruiru offices, because they have been a part of this journey. We have worked with them shoulder to shoulder to be able to procure a transformer, 200 kVA transformer, and also to begin the reticulation work that involves poling, cabling, and metering. So today we gather here as a testimony that indeed that partnership has been able to deliver. It has been able to deliver what was seen to be very difficult and nearly impossible. When we started this, Engineer Wainaina, most people believed that it was not going to happen. In fact, it was difficult mobilizing people because there had been several attempts before to put them together and to raise some resources for it. Here, ours is simple, is to commission the light and to say the magical words that were uttered by God when he was creating. He said, "Let there be light." And you know, we have also been told that spiritually we have been in darkness now in Kiora. Kiora, for those of you who know a bit of the history, was part of the infamous, it was called the infamous what?
Moi Committee.
The infamous Moi Committee. But now this is part of the sanctification. It's part of the spiritual sanctification that the estate has been in darkness, but now here there is light. We can say that God has been gracious, isn't it? Things, power is a game changer. Wherever power goes, power is a game changer. Number one, we know that the property in Kiora, the value of the property is going to go up. And that's very good because for investors who wish to come to Kiora and invest here, it will be a game changer. Your property will be worth much more than it was before the advent of power. And number two, being so expansive and scantily occupied, of course, there was the challenge of security. Considering that you can see people are still farming around here. So without light, without street lighting, and people relying on solar, especially when it gets to the cold season between June and August through to July, through July, the solars never get filled up. So it becomes quite a challenge to light up Kiora. So darkness is synonymous with insecurity. And so we have been grappling with the challenge of insecurity. I could look at every one of us in the eyes and tell them that power is here. We were looking for power. Now we have power. Yeah. Now we have power. So yes, and let it flow. So the issues of insecurity, those ones have been resolved because we are going to light this place up. Internet. It was difficult here to communicate because there was no internet. And Safaricom and other service providers had made it very clear that it was not going to be easy for us to get internet unless there is power. Immediately they learned that the transformer has landed here. It's like they had, it was whispers in the dark. They already got wind of that, and you can already see the place is dotted with Safaricom poles all over.
And so we already now, you can say that's also the other thing that has happened with the advent of power. Of course, we are also expecting the many people who had refused to occupy their properties because there was no power. We expect that they will now be able to come back here. There are people who had opted to delay their commencement of their development of their properties, but we now believe that these people are going to come. So Kiora will be properly well occupied, and we will provide this as a good and solid home for us and for our families. So we want to thank you so, so much. It's been a long way. It's been a long journey. People, it's been a long journey. I can tell you that. It's been a long journey. A journey that is characterized by hope and faith. Nothing else but hope and faith. And a lot of transparency in the way we conducted ourselves. Level of accountability made it possible for people. And now we are moving to the second phase, where now we are putting more people together and hoping that we can be able to provide even more power to the remaining homes. I want to take this opportunity to
Project imeanza karibu miezi 6 imepita, na wakati huu tumeweza kama wiki 2 zimepita kuweka hiyo transformer na kuna watu 4 ambao already wako connected. Tuna target kufikia katikati wa mwezi wa 7 tutakuwa tumeconnect watu wote 100 ambao walikuwa wamelengwa na hiyo kazi ya transformer yenye tumeweza kuweka hapa. So tuna furaha sisi kama kampuni ya Kenya Power sababu tumewezesha watu wa Kiora kupata huduma ya stima. Tunajua stima ni saa hizi ni basic need kwa kila Mkenya, na Kenya Power ikishirikiana na serikali na wananchi tunajaribu vile iwezekanavyo kwamba stima ifike kila mahali katika jamhuri yetu ya Kenya, na hii itawezekana kwa watu kuelewa majukumu yao na kuelewa vile wanavyofaa kufanya, ndio tushirikiane pamoja tuweze kugharamia, sababu hiyo stima iko na gharama ambayo tunaleta, na serikali na Kenya Power hasa imewekeza pesa nyingi katika Jamhuri ya Kenya ndio kuweza kuwa na ile tunaita main lines, transmission line na main distribution lines na stations. Kila mwaka inatugharimu mabilioni ya pesa ili tuweze kuleta hizo line karibu na wananchi. Ndivyo tumefanya kama hii jamii ya Kiora. Walikuja kwa ofisi, tukawasiliana na hao, tukaelekezana, tumesafiri pamoja, tumeelewana mahali ambapo hawakuwa wanaelewa, na hivi sasa ndio tunakuja leo kusherehekea uwepo wa stima katika Kiora Estate. So ninawashukuru wote na wale wote ambao pia hawako hapa, wakaaji wa Kiora ambao wamekuwa katika huu mradi. Pia ni mshukuru viongozi wetu wakiongozwa na our regional manager Engineer Simon Kamau. Taendelea kuwashika na kukaa pamoja, sababu kuna watu wengi nimesikia kuna uwezekano hapa kutakuwa na wakaaji 3,000, na sisi kama Kenya Power tunaona hao kama ni customers wetu, na tunataka kuwaweka katika hiyo mipango, ndio wakati ambapo watakuwa wakijenga tukuwe na sisi tumewawezesha kupata huduma ya stima kama vile inavyotakikana. So asanteni sana. Hii transformer ambayo tumeweka leo iko na uwezo wa kusambaza stima kwa watu 100, na hao watu 100 ndio ambao wameweza kuandikishwa katika huu mradi. Sasa wale wote wengine ambao hawako kwa huu mradi na pengine wale watakuja baadaye, itabidi sasa tukae nao tena. Sisi tuko ofisi kila siku, so tutakaa nao kama vile tumekaa na hawa na tuweze kuwaongeza transformer yao ambayo itawapa huduma. Tumepoteza vifaa vya kusambaza umeme, sana sana transformer, na tumesihi wa Kenya na tunasihi jamii hii, wakaaji hawa wa Kiora waweze kuchunga na kuilinda, sababu hii transformer ni hao inawapa huduma. Kwa hivyo saa zozote ambao wakishuku kuna watu wameingia katika estate yao na wakuwe na tashwishi, ni mambo gani wanafanya katika hiyo transformer ama laini za stima, tafadhali waweze kuripoti kwa Kenya Power ama kwa vituo vya polisi.
Kwa majina ni Engineer Moses Mkabane, Regional Engineer, Northeastern. So Northeastern, it covers the main area ni Kiambu, hapa ambapo tuko Kiora Residents. Electrification ya Kiora Residents imekuwa one big milestone for us. I think residents of Kiora had a very difficult time. They have a long story for their power. And one thing that I would like just to emphasize ni hiyo mambo ambayo tumemention ya coming out from the illegal power to now they're enjoying legal and very clean power that today we are celebrating. And today that is what we are enjoying. And this is just himizo kubwa kwa hata customers wetu wengine wa Kiambu na kila mahali. Tukiweza kuwa na a very good relationship leo pamoja tunakuja tuna celebrate. Wakati nilisikia ambayo Kiora wameitana tunataka kucelebrate power ambayo imekuja leo, niliwacha kila kitu nyumbani, nikasema lazima tukue hapa because this is a very something close to our hearts, and that is what we are doing hata kama Kenya Power. We want to come closer to our customers, yeah? Tutaki tu kwa wale Kenya Power ile iko kwa ofisi na customers wako mashinani. Ndio kwa maana tuko hapa leo kusema ya kwamba tumepata power, si ni kweli? Na power imepatikana na watu wa Kiora tuendelee kushirikiana na Kenya Power. Bado kuna customers wengi ambao wajakuwa electrified, na tunahimiza watu wa Kiora, residents wa Kiora, muje pamoja. Mkiweza kuja pamoja, kuna kitu inaitwa umeme pamoja, si ndio? Na tukiweza kupull together, mko na viongozi wazuri sasa, kuna kiongozi ambao amewaongoza. Yeah, kuna swala ambalo limekuwa nyeti sana, ambao kuna wale fraudsters ambao ukifanya connection unasikia kesho wameanza kukupigia. Hiyo ni swala ambayo hata kama Kenya Power sisi tumejaribu kupigana na wao. Ni jambo ambalo limesumbua sana uhusiano wetu na customers wetu. Hivi karibuni tumefumbua mfumo mwingine wa kufanya online application. Hiyo online application, customer personally anaweza ingia pale kwa mtandao wa Kenya Power na anaweza kuapply. Na hiyo tunafanya hivyo ili tufanye data sharing between customers na customers wetu na wale watu wa nje iwe very limited. Na mfumo kama huo umetusaidia sana kwa kujaribu ku limit hiyo interrelation between customers na wale ambao wanataka kutumia customers vibaya. Na sisi kama Kenya Power tunahimiza sana customers. Sisi tuko tayari. Unaona kama leo tuko hapa, ilikuwa one phone call away that Muraya alipiga akasema tunafanya a launch na we are here and it's a Saturday and it's a weekend. Na hakuna overtime. Kuna overtime kweli? Hakuna. Tumekuja tu kufurahia ile kazi nzuri ambayo imefanyika.